Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niwashukuru mawaziri na viongozi na watumishi wa wizara hii kwa namna ambavyo wameweza kuyapokea baadhi ya maoni ambayo tuliweza kuyatoa katika bajeti ya mwaka 2016/17 ambayo ni pamoja na kuondosha baadhi ya kodi kwenye bidhaa mbalimbali zikiwemo taulo za kike za watoto kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Nashukuru. Lakini katika hili ni kuombe Mheshimiwa Mpango mshirikiane na sekta zingine kwa ajili ya kudhibiti ubora wa hizi bidhaa ambazo mmeziondolea kodi, kwa sababu wakati mwingine zitakuwa zinamnufaisha yule mfanyabiashara mkubwa na si mtumiaji. Kwa tunategemea sana hizi bidhaa zitashuka bei. Kwa hiyo naomba sana muangalie hilo, na ni uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu mara nyingine tutajikuta tunamsaidia tu yule mfanyabiashara mkubwa. Lakini naomba nije kwenye mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee ukwepaji wa kodi. Ukwepaji wa kodi si kwamba wananchi hawapendi kulipa kodi. Wananchi wetu wakipata elimu ya kodi wako tayari kulipa kodi, na waelimishwe ni kodi zipi wanapaswa kulipa. Kumekuwa na mlolongo wa kodi nyingi mno, ndizo hizo zinamfanya mtu aone kwamba kwa nini kodi zimekuwa nyingi, leo na hii, kesho hii, kesho hii. Ndio maana unakuta wananchi wakati mwingine wanaona maafisa wa TRA wanatoweka. Sio kwamba hawapendi, wapeni elimu ili wananchi waweze kufanya nini? Kulipa kodi. Mheshimiwa Mpango, nishakupa maombi yangu, niletee wataalamu wa TRA wa kodi waje jimboni kwangu wawafundishe wananchi haya mambo waweze kuzijua hizo kodi mbalimbali wanazotakiwa kulipa. Zipo kodi zenye kero mpaka leo, kodi ya service, hotel and service levy katika baadhi ya halmashauri. Naomba mliangalie upya na muweze kulichanganua, wananchi walielewe, hata kwa kutumia vyombo vya habari. Naomba wananchi waelewe wanapaswa kulipa nini kati ya hizi hotel and service levy, hasa kwenye tule tu guest house tudogo tule twa vijijini ambapo tunasubiri siku ya mnada wale wauza ng'ombe waende wakalale pale. Naomba mziangalie sana. Kwenye halmashauri zingine hasa ya kwangu, wananchi bado wanateseka na hawazielewi, lakini halmashauri wanalazimika kukusanya kutokana na miongozo yenu mliowapelekea. Lakini naomba lingine niongelee kodi za zimamoto. Kodi za zimamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kero, kero, kero. Leo ukienda kununua kiwanja lazima utaambiwa ulipe kodi ya zimamoto. Unaenda leo ni mchimbaji mdogo mdogo, milioni 2 ama 3, hazina kiwango, hazieleweki. Unaanza ujenzi, kodi ya zimamoto. Sasa zimamoto hiyo huduma iko wapi mpaka mtu unamchaji hiyo kodi ya zimamoto? Kwa mfano kwangu Kavu, hiyo zimamoto iko wapi? Mimi naomba niulize. Lakini wanatoka Mpanda mjini, wanapanda magari, wanaenda kulala kule kwa ajili tu ya kuharasi wafanya biashara wadogodogo wenye guest houses kwa ajili ya hizi kodi za zimamoto. Naomba sana Mheshimiwa Mpango, nimeshakuletea malalamiko haya ya wananchi wangu. Sasa naomba swala hili ulishughulikie. Na ninaomba ulinipa kamishna wa kodi akaniletea bando la sheria. Bando la sheria hilo. Mimi sio mwanasheria. Mimi sio mwanasheria. Kwa hiyo nawaombeni sana, tunapoleta concern zetu zinazotoka kwa wananchi, naomba mzishughulikie. Na naomba hili lishughulikiwe. Naomba hili lishughulikiwe la zimamoto, hasa specifically katika jimbo langu la Kavu. Naomba niongelee swala lingine la ulimbikizaji wa madai mbalimbali ambayo bado mnaendelea kuhakiki. Mheshimiwa Naibu Spika, uhakiki umeanza muda mrefu. Sasa ifike mahali tumalize huo uhakiki, tuwalipe stahiki zao watumishi, hasa katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Naomba tufike mahali uhakiki sasa uishe, tuanze na tuendelee mbele. Mheshimiwa Chenge ametoka kusema hapa tusipende kwenda mbele na kurudi nyuma. Naomba tuende mbele. Wewe ukitembea hurudi nyuma, una hatua zako zinakwenda mbele. Kwa na sisi tunataka tuende mbele, ndio maendeleo. Kwa naomba sasa tufike mahali tuwe na ukomo wa uhakiki, twende mbele ili tuone tunataka kuwasaidiaje watumishi wetu. Lakini naomba nije kwenye vipaumbele katika bajeti hii.
Naomba nianze na kilimo. Kwa kweli bado hatufanyi vizuri, naomba tukiri ukweli. Bado hatufanyi vizuri katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Hata leo tukiangalia bajeti yao ukijumlisha sidhani kama inafika bilioni 100. Zote sekta tatu hizo sidhani kama inafika bilioni 100. Kwa hiyo naomba kama kweli sasa hivi tumejikita kwenye miundombinu, reli hizo zinajengwa. Najua itafika mpaka Karema kwetu kule ili iende tuvushe mizigo mpaka Kalemie Kongo. Lakini tutasafirisha na nini? Ile reli mizigo itaenda yani kama kwenye production hatutaki kwenda sambamba na uwekezaji katika miundombinu. Haya mazao hayapo, miundombinu ipo. Mimi sidhani kama inakaa vizuri. Kwa kama kweli tuna nia ya dhati, naomba tuwe na ulinganisho kati ya production na hizi means za usafirishaji. Kwa maana kwamba mazao yetu sasa ndio yatabebwa na hizo reli ili yaweze kusafirishwa tupate kurudisha pesa ambayo tutakuwa tumeitumia katika kujenga hiyo reli. Lakini upatikanaji wa pembejeo bado ni tatizo. Mwaka jana katika bajeti hii niliongea nikasema ninawaombeni sasa muangalie jiografia na hali ya hewa ya maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mikoa ya kusini magharibi mvua zake zinaanza mapema. Sasa mvua zinaanza mwezi wa 9, unapeleka pembejeo mwezi wa 10 au 11. Unategemea nini? Unategemea nini kwa mkulima? Hilo ni tatizo. Lakini pia angalia katika msimu wa mwaka huu kilimo cha mahindi imekuwa ni kilio kwa kila sehemu. Na huyo mdudu mnayesema ametoka Amerika, sijui alikuja na nini. Mimi hata sijui. Kutoka Amerika mpaka Tanzania, tena Tanzania yenyewe kavu ambako sina hata barabara. Sasa sijui huyo mdudu alikujaje. Nyewe wataalamu mnajua. Lakini naomba sana muangalie haya mambo pindi mnapokuwa mnaleta vitu hivi, hasa pembejeo kwa wakulima. Kama mnazifanyia utafiti wa kutosha, basi ni vema sasa mkazileta kule. Lakini ni vema pia vikawahi. Ni sambamba tuende na kwenye uvuvi pamoja na mifugo. Tumekuwa sasa leo hii ni gumzo la kupima samaki kwa rura. Jamani, hebu tufike mahali tuone tunafanyaje kazi. Tusikurupuke, tuende mahali tufike tuone tunafanyaje kazi. Naomba nije kwenye huduma za jamii, hasa upatikanaji wa maji. Tulipendekeza kwenye bajeti iliyopita kwamba kuwe na tozo, iongezeke tozo ya shilingi 50 ambayo sasa hivi tuna tozo 50, tukapendekeza iongezeke 50. Na leo Mheshimiwa Naibu Spika, umekuwa shahidi, umeshuhudia maswali ya maji mengi yaliyokuwa yakiulizwa, upatikanaji wa maji mashuleni, shule za msingi, sekondari, shule za A level. Lakini sio hivyo tu, kina mama wanabakwa, kina mama wanauawa kwa imani za kichawi wanapokwenda kutafuta maji. Mama saizi hawezi kutembea peke yake. Naongea hayo wenzangu wa Shinyanga mnayafahamu, jimboni kwangu yanatokea. Wanawake hawawezi kwenda kuchota maji sasa hivi kutokana na umbali mrefu, kuogopa imani za kichawi za kunyongwa na kutupwa hovyo. Nikuombe, naomba ongeza tozo hii ili maji yaweze kutosha, tuwe na tozo ya shilingi 100 katika mfuko wa maji. Mimi na hakika tutatatua haya matatizo na tutaondolea vifo ambavyo si vya lazima kina mama, kwa sababu sasa hawaendi mabombani kwa kuogopa kunyongwa, ni mbali. Hebu ongezeni hii pesa ifike 100 mashuleni. Watoto wetu tunasema tumepunguza bei za hizi pads. Kwa nini sasa tusiwawekee maji shuleni? Kwa nini tusiweke maji shuleni? Watoto unakuta ana kifagio, ana kidumu, ana begi, anaenda shuleni. Niwaombe sana, wekeni hii tozo ongezeni tozo ya shilingi 50 ili tuwe na uhakika wa kupata maji. Naomba vile vile kwenye elimu na afya, naomba muongeze pesa ili bajeti pesa hii iweze kutoka kwa wakati. Naomba sana, halmashauri hazina pesa za kutosha kutekeleza miradi. Naomba serikali yangu sasa ule ucheleweshaji wa kupeleka pesa kwa ajili ya miradi kwenye halmashauri na wenyewe ufikie ukomo. Pindi tunapopitisha bajeti, pesa ziende kwa wakati na miradi itatekelezwa kwa wakati.